Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu popote unayenisikiliza na unayeniangalia. Naitwa Wakili Daniel Philipo, niko wilaya ya Meatu, mkoa wa Simiyu, mji wa Mwanhuzi. Niko namwakilisha Yesu katika mji huu wa Mwanhuzi. Kanisa letu liko Marugala, karibu kabisa na shule ya msingi ya Marugala. Imempendeza Mungu leo tujifunze neno la Mungu linalosema msamaha, linalosema msamaha. Ni ujumbe mzuri kabisa, nikualike tuweze kwenda pamoja, na nachotaka tu niseme ni vizuri ukatoa muda kusikiliza na kuangalia, usiwe na haraka. Wengi wetu tunapenda injili inayosisimua, lakini ni nzuri na yenyewe, siwezi kukataa, lakini pia ili uweze kukua na kukomaa kiroho, ni vizuri ukawa unasikiliza mafundisho pia, maana kuna washirika wengi au watu wengi waliookoka bado ni watoto kiroho, kwa sababu wamependa tu kuambiwa pokea na napokea. Sasa namna ya kupokea hayuko tayari kusikiliza. Kwa niombe utoe muda kidogo ili uweze kupata kutoka kwa Bwana msaada mkubwa kabisa. Msamaha umewasumbua watu wengi, umewasumbua watu wengi. Nimekutana na shuhuda nyingi, nimekutana na watu wengi ambao wakiamua kusema ukweli wanasema ukweli, bado sijasamehe, bado sijasamehe. Ila anaweza akawa anasema hapa mdomoni nimesamehe, lakini ukweli bado hajasamehe. Nianze sasa, sababu leo tumesema tunajifunza. Ni vizuri utoe muda wako vizuri wa kunisikiliza. Nianze na maana ya msamaha. Maana ya msamaha. Unapozungumza msamaha unamaanisha nini? Jambo la kwanza, hivi tumeomba bado? Acha tuombe. Baba, asante kwa sababu uko pamoja nasi. Libariki neno hili mtumishi wako anapokwenda kusikia, likambadilishe, likamtoe mahala kwenda mahala. Na mimi mtumishi wako, wakili wako, ninayekuwakilisha, sina chochote. Wewe ndio mmiliki, umenipa mimi kumiliki kwa niaba yako hapa duniani, lakini wewe ndio mmiliki wa vyote. Ninaomba hata neno hili ni la kwako, unakwenda kusema na mtumishi wako anayenisikiliza. Kuna wengi wameumizwa, kuna wengi wana maumivu ya moyo, wengine ni watumishi wa Mungu wameumizwa, wanashindwa kusema, pengine kwa sababu ya nafasi zao, lakini naamini neno hili litawasaidia na kuwajenga, kuwasogeza mahala fulani. Baba, naomba unitumie kama chombo chako, tumia viungo vyote, tumia kila kitu cha kwangu kuwahudumia watu wako. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninaamini niliyoyaomba yamekuwa hivyo. Amen. Maana ya kusamehe, namba moja, ni kufuta na kuachilia madai yote juu ya yule aliyekuumiza. Kwa tunaposema msamaha, maana yake ni kufuta na kuachilia madai yote juu ya yule aliyekuumiza. Hiyo ndio maana ya kwanza ya msamaha, yaani unafuta na kuachilia kutoka ndani madai yote juu ya yule aliyekuumiza.
Amekuumiza kwa namna gani? Amekutendea jambo gani? Unaamua kwa sababu ya Yesu Kristo unafuta madai yote kwamba ulistahili ulipwe, ulistahili na wewe kujibu, ulistahili na wewe kutenda, lakini kwa sababu ya wewe ni mtu wa Mungu unafuta, unaachilia madai yote juu ya yule aliyekuumiza. Lakini namba mbili ni kuachilia hisia ambazo zimetokana na kuumizwa. Hisia, huwa kuna hisia, yaani zinapokuja zile hisia zinaumiza moyo. Kwa hiyo tunaposema kwamba nimemsamehe, maana yake unaachia zile hisia, unaachilia, maana yake zile hisia huziruhusu tena kuja kuanza kutengeneza uchungu. Ni kuachilia hisia ambazo zinatokana na kuumizwa. Kuna maandiko nataka tusome kadha wa kadha ili tuweze kutembea kidogo. Tutaanza na Zaburi ile 130, 130, okay, 130, Zaburi 130, 130, 130, mstari wa 3 hadi wa 4. Biblia inasema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Nirudie tena, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Ili wewe uogopwe. Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Elewa huu mstari wa 3 unaeleza vizuri. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Ni swali, nani angesimama? Kwa lugha nyingine, ni nani ambaye hana makosa? Kipindi bado sijaokoka, nikiabudu kanisa la RC, kulikuwa na wimbo unasema, Bwana angehesabu makosa yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele za unani angesimama? Tukawa tunaimba wimbo wa namna hiyo. Maana yake Zaburi amesema Bwana angehesabu makosa yetu. Maana yake nini? Kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukikaa kwenye tathmini, kuna watu wengi hawaelewi kwamba hata unavyowaza vibaya tayari ni dhambi, hata unavyozungumza tayari ni dhambi, na matendo. Kwa hiyo kuna maeneo matatu ambayo Bwana tunamkosea: kuwaza, kutamka au kusema na kutenda. Na Bwana Yesu, kama unakumbuka, alivyokuwepo duniani katika mwili huu, aliweza kuzungumza. Akasema, watu wa kale walisema usizini, lakini mimi nawaambia hata amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini naye. Alikuwa anamaanisha nini? Kwenda kuzini kule kimwili ni tendo la mbali, yaani yeye akaanzia kwenye mawazo. Maana yake makosa yanaanza au dhambi inaanza kuhesabiwa unavyowaza. Unavyomwangalia mwanamke ukamtamani au mwanaume. Tuna tofauti kidogo. Wanaume tamaa yao iko kwenye macho. Akishageuza shingo, akishageuza kisogo, akamgeuzia kisogo yule mtu anasahau. Kwa hiyo tamaa yake iko kwenye macho huko mbele. Lakini wanawake tamaa yao iko kwenye masikio, kudanganywa. Aisee, wewe mrembo, umependeza sana, na ndio maana wanakaa sana kwenye vioo, wanajipamba, wanatumia gharama kubwa kwenda saluni. Wanafurahi. Unakuta mama ameingiza kichwa kwenye limashine, limtambo lile, linawashwa umeme, anavumilia maumivu, lengo tu aambiwe umependeza. Lakini wanaume na wenyewe ndio maana unakuta wanawake wanatembea vitovu nje, shida yao iko kwenye macho. Sasa Yesu akawa anashughulika na mawazo. Maanake huwezi ukamzuia ndege kutoa kwenye kichwa, lakini utamzuia kutengeneza kiota. Maanake ni kweli unaweza ukakutana naye ukamuona kuna namna fulani. Sasa kinachozuiwa ni ile kuruhusu mawazo kikao ndani ya moyo. Hapo ndio Yesu akasema tayari umeshazini. Lakini akaongea watu wakale walisema usiue, lakini mimi nawaambia hata ukimchukia ndugu yako, ukimchukia umeshamuua. Maana yake alikuwa anashughulika na nini? Na mawazo. Okay, sasa Anauliza sasa Mungu, Daudi anasema Bwana angehesabu makosa yetu. Bwana angehesabu makosa yetu. Watumishi wa Mungu unayenisikiliza, ni kweli umekosewa, lakini nikuulize, hata wewe una makosa mengi. Bwana angeamua kuhesabu makosa yako, hata wewe usingeweza kusamehe. Manake ni kuachilia hisia ambazo zimetokana na kuumizwa. Lakini kuna Luka, nataka niweke msingi kwanza ili tuweze kutembea vizuri. Luka 23 mstari wa 34. Luka 23 mstari wa 34. Biblia inasema, Yesu akasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Bwana Yesu, kumbuka, nimesoma tu mstari mmoja, lakini tungeanzia kule juu tungeona vile Yesu alivyoteswa, vile Yesu alivyoumizwa, alivyoonewa bila kosa. Lakini wakati wa mwisho mwisho sasa anaenda kuitoa roho yake. Maana Yesu hakuuliwa na shetani, kumbuka, alitoa roho yake. Kabla hajaitoa roho yake alitamka maneno akasema, Baba wasamehe. Kumbuka hawajamuomba msamaha. Tunajidanganya sana sisi, tunasubiri mpaka mtu aje akuombe msamaha. Yesu hajaombwa msamaha na wale watesi wake, lakini yeye anamwambia Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Maana yake nini? Yeye anatoa, anaachilia libaki kwao. Lakini Stefano pia, Matendo ya Mitume utasoma mwenyewe, Matendo ya Mitume 7:38 nani 58 mpaka 60, na yeye alipigwa mawe, wakampiga mawe, kisa amechoma mioyo yao, amesema maneno ya ukweli yaliyowaumiza mioyo, akachoma mioyo yao. Sasa alipowachoma mioyo yao, wakaamua kumpiga mawe. Na Paulo wakati anaitwa Sauli, bado hajageuka, akibeba zile nguo. Unaweza ukasema leo mawe kwa leo ni maneno. Kuna watu wanazungumza maneno mengi juu yako. Kweli kabisa, mengine ni ya kukusingizia, haujatenda. Kama sisi watumishi wa Mungu tunazungumza mambo mengi, mara Freemasoni, mara nini. Mfano ninashukuru Mungu hapa tuliongea na ofisi wakatuletea barabara hapa, nikacheka kipindi fulani, wakaanza kusema kwamba ametengeneza barabara ili kuna joka mchungaji leo linatembea linakuja kanisani. Hayo ni maneno. Mimi nilikuwa na nia njema tu, maana ni taasisi. Nilienda serikalini kuomba ili tu wananchi wanaokuja kwenye huduma wapate barabara, lakini watu wakasema. Kwa hiyo kusemwa ni kawaida, ni kawaida. Hata Yesu alisemwa hivi, wewe ni nani usisemwe? Kwa hiyo Stefano akapigwa mawe, akapigwa mawe. Na wewe unayenisikiliza, inawezekana unapigwa mawe. Kuna watu wanakupiga mawe, wifi zako wanakupiga mawe, shemeji zako wanakupiga mawe, wafanyakazi wenzako wanakupiga mawe ofisini, wafanyabiashara wenzako wanakupiga mawe. Yaani kila idara au kila sekta, wakulima wenzako, wafugaji wenzako, wapendwa wenzako. Tena wapendwa wana maneno, wapendwa, na Mungu anamsingizia. Wachungaji wenzako wanakupiga mawe, wanakwaya wenzako, kwa namna yoyote ile, kwa fani yoyote ile, au kwa level yoyote uliopo. Lakini Stefano ananyosha mikono, anasema Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Hawajamwomba msamaha, kumbuka wanampiga mawe, damu chepe chepe. Unaweza kusema mbona Mungu hakufanya muujiza? Kuna wakati Mungu anaruhusu upigwe mawe ili apime moyo wako kama kweli umeokoka, kama kweli unaweza ukastahimili majaribu. Yesu aliacha Stefano akapigwa mawe mpaka akakata roho yake. Yeye anaona mbingu imefunguka, wao wanaendelea kumpiga mawe, yeye anaona mbingu imefunguka. Mazingira haya ni tofauti sana. Kwa hiyo sasa kusamehe ni kuachilia hisia ambazo zinatokana na kuumizwa. Kuna wakati mwingine unapoteza haki zako. Namba 3 ni kutoa rehema kwa mkosaji badala ya kudai haki. Ni kutoa rehema kwa mkosaji badala ya kudai haki. Kwa unaposema nimemsamehe, maana yake unatoa rehema kwa mkosaji badala ya kudai haki.
Yaani maana unatoa rehema, yaani ni zaidi ya kuhurumia, una rehemu na mrehemu, unaona huyu hajui kabisa anachokifanya. Kwa hiyo tunaposema kusamehe, maana yake ni kutoa rehema kwa mkosaji. Asante. Mathayo, mstari unaupenda sana, wengi hawauelewi, wanausoma tu kwa kukimbia. Ngoja tuangalie pale Mathayo, Mathayo 18, 18, Mathayo 18 21 hadi 35. Mathayo 18 21 hadi 35. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba. Petro maana yake alikuwa ameweka level ya juu sana ya kusamehe mtu ni mara saba. Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kuna watu wengi wanachanganya huu mstari, wanasema mpaka saba mara 70. No, alisema hivi, sikiliza vizuri. Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Maana yake msamaha hauna kikomo. Anasema hata saba mara 70 sikwambii. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu ya watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Kwa lugha nyingine, adaiwaye, anayedaiwa talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Yaani ona deni ili hii talanta 10,000 nitaifafanua uielewe kwa shilingi za Kitanzania. Hata kama angeuzwa yeye, auzwe na mke wake na watoto wake, bado inasema na vitu vyote alivyo navyo ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana nivumilie nami nitakulipa yote pia. Huyu bwana akamsujudia, hebu sema akamsujudia. Manaka akaanguka miguuni mwake kwa paji la uso, yaani anaenda chini, hana namna, anaomba rehema, anatubu, akaanguka, akamsujudia, akapiga paji la uso akisema, Bwana nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia. Safi sana. Akamhurumia. Yaani baada ya kuomba rehema huyu bwana, baada ya kuomba ahurumiwe, asamehewe, akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake, yule yule aliyesamehewa. Naomba unielewe vizuri. Yule yule aliyesamehewa. Utakavyonielewa vizuri kwenye mstari huu, somo letu litakuwa rahisi sana tunakoenda mbele. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemuia dinari. Sasa huyu alikuwa anadaiwa talanta 10,000. Alivyotoka kwa huyu bwana wake aliyekuwa anamdai amemsamehe, anaenda barabarani, Mungu sio Daniel Philipo, akakutana na mjoli wake aliyekuwa anamdai dinari, alikuwa anamdai dinari. Huyu amesamehewa talanta 10,000. Huyu anamdai dinari, huyu aliyesamehewa dinari mia au 100. Akamkamata akamshika koo. Hebu sema akamshika koo. Ametoka kusamehewa. Ijasema Biblia baada ya muda gani? Mimi nadhani hata bado hata jua alijachwa. Yaani yuko njiani anakutana na huyu anayemdai, akamshika koo. Akisema nilipe ninachokudai. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake vile vile kama yeye alivyoanguka kule. Akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Amesamehewa talanta 10,000. Nitaifafanua uielewe talanta 10,000 maana yake nini. Yeye anakutana na mtu anayemdai dinari 100. Nitaifafanua dinari 100 uelewe yeye alikuwa anadai kiasi gani. Amekutana na mtu anayemdai dinari 100, ametoka kusamehewa talanta 10,000. Anamkamata huyu anayemdai dinari 100. Anaomba huyu bwana msamaha, naomba unisamehe, na yalianguka miguuni akasujudu. Bado huyu bwana, anasema Biblia, akamtupa kifungoni mpaka alipe ile senti, mpaka senti ya mwisho.
Ndivyo tuko wengi hivyo. Tuko wengi hivyo, nitaeleza huko mbele. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka walisikitika sana. Maana yake hii habari ilieleweka mjini kwamba huyu bwana anadaiwa talanta 10,000 na amesamehewa na bwana wake. Yeye anamdai mtu dinari 100, amempeleka magereza, amemfunga. Watu walisikitika ambao hawahusiki, lakini jambo liliwauma kwamba huyu mtu ni wa namna gani? Kama yeye amesamehewa deni kubwa lililompaswa auzwe yeye na mke wake na watoto wake na vitu vyake vyote, ili yule bwana alipwe, akasamehewa. Yeye alikuwa anadai tu dinari 100, ameshindwa kukumbuka tu aliyotendewa. Watu wakasikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa ile deni yote. Unaona, alitendewa mema kwa kusamehewa. Yeye hakuwa tayari kusamehe, ukageuka ubao na yeye akapelekwa chini ya watesao. Utanielewa baadaye kwenye mafafanuzi. Sasa nije kwenye issue ya talanta 10,000. Kwanza tunaposema talanta moja ni sawa na mshahara wa kibarua wa miaka 15. Unapozungumza tu talanta moja, hizo ni talanta 10,000. Talanta moja ni sawa na mshahara wa kibarua wa miaka 15. Okay, unaweza usinielewe vizuri hapo. Ngoja nibadilishe hivi. Talanta moja ni sawa na dinari 6,000. Unaposema talanta moja ni sawa na dinari 6,000. Sasa twende kimahesabu. Talanta 10,000 tunaizidisha mara 6,000 ili tupate dinari, iturahisishie. Ehe, 10,000 mara 6,000 maana yake tunaitoa kuwa talanta, tunaipeleka kuwa dinari. Talanta 10,000 mara 6,000 dinari, tunapata dinari 60,000. Dinari 60,000 tunaileta Kitanzania sasa, tuilete Kitanzania. Dinari moja ni sawa na mshahara wa kibarua wa siku moja. Dinari moja ni sawa na mshahara wa kibarua wa siku moja. Tungekuwa Meatu sasa au Simiyu, tungesema hivi: dinari 60,000 mara 7,000, maana kibarua analipwa 7,000 kutwa. Tunapiga dinari 60,000 mara 7,000 tunapata milioni 420. Tungekuwa Meatu au Simiyu. Sasa tungekuwa Dar es Salaam au majiji wanaolipwa 10,000 kibarua, maana yake tungekuwa na milioni 600. Lakini tuichukulie hapa ambapo ninahubiri nipo. Kwa hiyo maana yake huyu bwana alisamehewa milioni 420. Milioni 420 akasamehewa milioni 420. Yeye alikuwa anadai dinari 100. Maana yake sasa unapiga dinari 100 mara 7,000 unapata ni kama 700,000. Dinari 100 mara 7,000 unapata kama 700,000 alizokuwa anadai yeye. Sasa akashindwa kumsamehe. Kuna wapendwa wengi Mungu amewasamehe dhambi. Wengine mlikuwa majambazi, wengine mmeua, wengine mmetoa mimba, mmeua wachungaji, mmeua maaskofu, mmeua marais. Unavotoa mimba unaua. Wengine ni wezi, mmetenda mambo mbalimbali mabaya. Mungu akawasamehe. Sasa anapokukosea mtu unafananishwa sasa. Mungu alikusamehe haya mambo mengi uliyokuwa nayo, lakini wewe unashindwa kumsamehe mtu, labda tu amekuzungumza tu, na yeye anawezekana alidanganywa. Kuna wakati mimi niliwahi kudanganya, kuna mchungaji mmoja pale Mwanza anaitwa Dennis Shija, tulisoma naye kule Morogoro chuo cha FMIN pale. Nikaambiwa mimi Dennis amefariki, na mimi nikaanza kutangaza kwa watu, ise Dennis amefariki. Tayari nilisema uongo kimsingi. Nilisema uongo. Maana sikufanya utafiti. Kuna dhambi nyingi tu mtu unajikuta unafanya bila hata kujua. Yeah?
Lakini wewe unashindwa kusamehe. Ni kama huyu bwana sasa. Okay, twende mbele. Kwa nini ni vigumu kusamehe? Kwa nini ni vigumu kusamehe? Kwa nini ni vigumu kusamehe? Kusamehe kwa watu wengi ni vigumu kwa sababu ya yale maumivu walioumizwa. Kwa sababu ya yale maumivu walioumizwa. Jambo la pili, kuumizwa na watu wa karibu uliowaamini sana. Mfano mume wako, mke wako, ndugu yako wa karibu. Yaani wale ambao uliwategemea wangekusaidia. Hao ndio unashangaa wanakutendea kitu ambacho hukutegemea. Zaburi ile ya 55 mstari wa 7, ngoja nisome. Kwa nini ni vigumu? Watu wengi hawawezi kusamehe hata kama ni maaskofu. Ninaongea na wewe askofu, naongea na wewe mchungaji, naongea na wewe mtume, naongea na nabii, naongea na mshirika, naongea na wewe mwimbaji. Wako wengi wanamtumikia Mungu lakini mioyoni wamebeba watu, hawajawasamehe. Na ukisikia nyimbo za mtu ambaye ana vitu ndani, utasikia maneno. Yeah. Utasikia tu ule ujumbe, unajua huu ni mpasho kabisa, mtaalamu anaongea maneno ambayo bado anayo. Sikutegemea, sikutegemea, nilikuwa nahubiri naye, nilikuwa ni mkulima naye. Yani anaongea, yani ni vitu ambavyo tayari manake sikutarajia. Hata wahubiri wengi ukisikiza mahubiri utajua huyu bado ana watu moyoni. Ule ujumbe wake ni ujumbe kama wa visasi hivi, ujumbe kama wa mipasho, unajua huyu bado ana watu. Okay, Zaburi 55, Zaburi 55 ule mstari wa 7. Anasema hivi: ningekwenda zangu mbali, ningetoa jangwani, ningefanya haraka kuzikimbia zoruba na tufani. E Bwana, uangamize, uzichafue ndimi zao, maana nimeona dhuluma na fitina katika mji. Mchana na usiku huzunguka kutani mwake, uovu na tabu zimo ndani yake, tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mitaani mwake. Kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ninge kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Yaani anasema Daudi, kama angekuwa ni adui aliyenitukana ningevumilia, maana ni adui, si anajulikana. Kama ndivyo ningejificha asinione. Adui si unajua ni adui. Ehe. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Unasikia Daudi anaposema, bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana, niliyejuana nawe sana. Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Mauti na iwapate ghafla na washuke kuzimu wangali hai, maana uovu u makaoni mwao na katikati yao. Nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Daudi hapa alikuwa na nukuu mapinduzi ya mtoto wake. Kuna mtu aliyemtegemea sana, aliyekuwa wa karibu naye sana, kama sikosei ni Ahitofeli, ambaye alikuwa na akili. Kuna watu Mungu amewajaliwa na akili, au unaweza kusema ameponya akili zao. Ahitofeli alikuwa ni mshauri mzuri sana wa Daudi, lakini ikafika mahala akamsaliti mwanaye, akamsaliti na yule Ahitofeli. Alivyoambiwa tu Daudi kwamba na Ahitofeli na yeye yuko kwenye lile kundi wanapanga mipango, Daudi ndo anaomba maombi haya, maana anasema kwamba wale niliowategemea wale, anasema hivi bali wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu niliyejuana nawe sana, tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano, mauti na iwapate kwa ghafla. Maanake alikuwa hana namna nyingine ya kujieleza, anasema tu bora Mungu tu waangamize. Ni maombi tu hayo, wala hana maombi marefu. Kwa nini? Ameshangaa kabisa Ahitofeli yule ambaye nilikuwa ni Ninamtegemea. Ni mshauri mzuri. Kwa hiyo sasa watu wanashindwa kusamehe kwa sababu ya wale waliowaumiza, watu wa karibu mno hawakutegemea. Mhubiri mmoja akawa anahubiri akasema kwamba alienda kuhubiri kwa wakimbizi, akawa anahubiri somo hili linalohubiri la msamaha. Kuna baba mmoja kwanza alihubiri kanisani, hamna aliyesema amina mpaka hata mmoja. Akashangaa sana. Baadaye akaletewa watu kama wawili. Mmoja alikuwa ni kama ni kichaa na manywele hivi. Anasema kwamba mimi nilikuwa na familia na nilikuwa tajiri, lakini wakaja kabila fulani, wakaja wakaua familia yangu, wakamuua mke wangu mbele yangu naangalia, wakaua vijana wangu mbele yangu, alafu akanilazimisha mimi nilale na binti yangu. Hivi hivi kweli unasema na yule nimsamehe? Maana yake alikuwa ameumizwa. Unajua kuna kuumizwa. Ni kweli Biblia inasema tusamehe, lakini kuna wakati kama hujakaa vizuri kitako na Mungu, kuna maumivu ya ndani. Kuna wengine wametendwa vibaya na baba zao wazazi, ni binti ananyanyaswa kingono. Wengine wametendewa mambo maovu. Huyu bwana anasema baada ya kuambiwa alale na binti yake, baadaye tena wakamlawiti. Ndo anauliza ni wasamehe hata hao? Kuna watu dunia hii wanaomba Yesu arudi ili waone maadui zao wanavyopelekwa motoni. Yaani hawana namna. Kwa ndio maana kusamehe watu wengi inawasumbua. Lakini neno linasemaje? Neno linasema tuwasamehe, tuachilie. Maana yake unavosamehe unatia agizo. Kusamehe ni lazima. Msamaha ni maagizo. Sikiliza, kukosea ni ubinadamu, kusamehe ni tabia ya Mungu. Nirudie tena, kukosea ni ubinadamu, kusamehe ni tabia ya Mungu. Msamaha hauna masharti. Msamaha hauna masharti au kutimiza vigezo fulani, hapana. Au yani ufanyie kazi yani ufanye kitu fulani ili mtu sasa aone. Baadhi ya nadharia mbovu juu ya msamaha. Niseme nadharia mbili. Baadhi ya nadharia mbovu juu ya msamaha. Namba moja, mtu mpaka aombe msamaha ndipo umsamehe. Nimeshasoma Matendo ya Mitume. Stefano aliwaombea wasamehewe wale wanaompiga mawe, lakini na Yesu nimesoma Luka 23:34 anasema Yesu wasamehe maana hawajui walitenda nini. Baba wasamehe maana hawajui walitendalo. Zana nyingine mbovu kuhesabika. Dhana nyingine mbovu, kuonekana umesamehe ni mpaka usahau ulivyokosewa. Hiyo nayo ni dhana mbovu. Eti kuna watu wanasema kwamba usiposahau maana yake unaonekana hujasamehe. Hiyo hamna. Kwamba nimekusamehe na mpaka nimesahau. Ngoja nikuulize, umevunjwa mkono, utasahau? Utasahau? Umechukuliwa mke wako, utasahau? Hiyo ni dhana mbovu. Kuna mtu alikuja akachoma nyumba yako akaichoma, utasahau? Hata ukijilazimisha eti huwezi. Lakini tunachosema ni kuachilia, ni kutoa rehema, lakini sio kweli kwamba utasahau. Na ndio maana kuna kumbukumbu ya mambo mengi kwenye Biblia, kina Herode, kina Farao, lakini unakuwa umeshatoa rehema, umeshaachilia. Na nizungumze hivi hapo, niweke kumbukumbu vizuri, usije ukachanganyikiwa wewe uliokoka. Kumsamehe mtu kama mlikuwa mnafanya biashara akakudhulumu, hakukulazimishi muendelee na ile biashara. Hiyo nayo ni dhana mbovu kwamba kwa sababu umemsamehe endelea naye tena wakati alikudhulumu. Hiyo ni rafiki unachagua. Wapende watu wote, mpende jirani yako, hiyo ni agizo. Lakini rafiki unaruhusiwa kuchagua.
Sio kila mtu anafaa kuwa na wewe. Kuna wengine ukiwa naye ni balaa au ni bomu. Kwa msingi huo unaruhusiwa kuchagua rafiki. Kwa uhusiano unarejeshwa kwa taratibu zingine tofauti na msamaha. Naweza mimi nikaachilia nikasamehe, lakini haunilazimishi. Tulikuwa kampuni moja ukanidhulumu, niendelee na wewe eti ndio ionekane nimekusamehe. Hapana, hicho ni kitu kingine kinajengwa taratibu. Lakini dhana nyingine mbovu, unavosamehewa, yani unavosamehewa sio lazima kuondoa matokeo ya makosa uliyofanya. Mfano, uliiba ukakamatwa ukafungwa gerezani, ukaokoka, ukamwomba Bwana nisamehe, Yesu anakusamehe. Inaweza ikatokea muujiza ukatoka, au ukaendelea kutumikia kifungo chako. Nielewe vizuri hapo. Msamaha hauondoi matokeo ya ile dhambi. Kwa mfano, wewe ni umeua ukafungwa gerezani, sio lazima utoke. Kwa mfano, Paulo anasema hivi, wataalamu wanazungumza kwamba Paulo alipokutana na Yesu alimulikwa mwanga mkali sana. Ukija kusoma huku mbele kwenye nyaraka zake anasema nilipewa mwiba. Wanasema ule mwanga uliumiza macho. Yaani kama mtu anayekutana na welding, ule umeme wa welding, ile mionzi ile, akawa na udhaifu wa macho. Amekuja kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Amefufua wafu. Eutiko alidondoka gorofani, kitambaa kiliponya, alifanya vitu vikubwa. Amegongwa na nyoka, lakini nyoka hana madhara, lakini macho hayakupona. Aliendelea kwa, anasema alikuwa na udhaifu wa macho. Wakati mwingine alikuwa mpaka aandikiwe, alikuwa na mwandishi. Kwa sasa dhana mbovu ya msamaha kwamba unaposamehewa lazima na matokeo yani inaondoa yale matokeo, hiyo sio sahihi. Unaweza ukasamehewa, lakini yale matokeo au ile adhabu ya kile ulichokitenda inaweza ikaendelea pale pale. Unajuaje kama hujasamehe? Ngoja nielezee mambo machache yanayoashiria kwamba hujamsamehe mtu aliyekukosea. Jambo la kwanza, kuwa na tamaa ya kulipa kisasi kwa aliyekukosea. Unaweza kuwa unatangaza nimemsamehe, yameisha kabisa, yani nimemsamehe 7 mara 70, msemo huo ambao nimeuelezea kule nyuma. Ukimuona yule aliyekukosea unatamani kumlipa kisasi. Kwa mfano, ukisikia anaumwa unasema Yesu amejibu. Ukisikia ameanguka kwenye ajali, maombi yangu yamejibiwa, ujue bado hujasamehe. Jambo la pili, pindi unapomuona aliyekukosea, hasira zinainuka upya. Yaani unapomuona yule mtu aliyekukosea, hasira inainuka upya, ujue bado hujamsamehe. Ishara nyingine au alama nyingine au dalili nyingine ya kujua hujamsamehe, kumsema vibaya na kumteta. Kumsema vibaya. Ukisikia watu wanasema aisee, Daniel Philipo, yani kanisa lake linaenda vizuri, huyu mtumishi wa Mungu, yani ana huduma. Hamna, yule ni mchawi. Niliwahi kumkuta kwa mganga kabisa wa kienyeji, yani anatafuta na chumvi. Yani upendo usikie yule mtu anazungumzwa vibaya. Najitolea mfano mimi, maana yake peleka kwako. Yani ukimwona yule aliyekukosea, kuna mtu anamzungumza vizuri, unamtafutia kasoro ili aonekane tu ana kasoro. Unakuwa upendi aseme vizuri yule mtu, ujue bado hujasamehe. Dalili nyingine kutokubarikiwa na taarifa za mafanikio ya yule usiyempenda au aliyekukosea. Kutobarikiwa na taarifa za mafanikio yake, yaani unakuwa unayatafutia kasoro. Unajisikia vibaya, unajisikia vibaya. Sasa niende nimalize, itakusaidia. Madhara au hatari za kutokusamehe. Madhara au hatari za kutokusamehe. Namba 1, unamzuia Mungu kukusamehe. Unamzuia Mungu kukusamehe. Madhara, nielewe, hatari au madhara ya kutokusamehe.
Unamzuia Mungu kukusamehe. Mathayo 18, Mathayo 18 mstari wa 35. Mstari wa 35 inasema, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Maana yake usipomsamehe mtu na wewe hausamehewi. Maana yake madhara au hatari namba moja, unamzuia Mungu kukusamehe. Usiposamehewa, kumbuka Zaburi 103 mstari wa 3 nasema akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Ondoa neno magonjwa, unaweza ukaweka akupe biashara, akuinue kiuchumi, akupe furaha, akupe amani, akusamehe maovu. Yaani cha kwanza Mungu anashughulika na ndani, akusamehe maovu yako yote. Sasa usiposamehe, hiyo ni kanuni, maana yake na wewe hausamehewi. Usiposamehewa, maana yake unafunga mambo mengine yasitendeke kwako. Namba mbili, kunazuia kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Usiposamehe unazuia kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Ukiwa kuna mtu umembeba, hata ukianza tu kuimba Baba wa mbinguni hakuna kama wewe, kama kuna Daniel yumo ndani umpendi, unavyoimba ule wimbo anakuja Daniel. Unavyoanza maombi, badala ya kuomba hitaji lako linalokuhusu, unaanza kusema Daniel apigwe, Daniel afilisiwe, Daniel apatwe mabaya. Yaani maana yake inakuzuia kuingia barazani pa Mungu. Namba tatu, kunazuia kupona na kuendelea, kunazuia kupona na kuendelea. Yaani maanake unavyoshindwa kusamehe unazuia uponyaji wako. Namba nne, unafanana na waliokuumiza. Unafanana na waliokuumiza. Yaani unaposhindwa kusamehe, maana yake unafanana na wale waliokuumiza. Yaani mnakuwa ni wale wale, aliyekuumiza na wewe mnakuwa ni wale wale. Kwa hiyo usiposamehe, maana yake unafanana na wale waliokuumiza. Ni kama mtu anakunywa sumu. Yaani kutokusamehe ni kama mtu anakunywa sumu, unajiua mwenyewe. Maana yake hakuna maendeleo ya kiroho utakayoyaona, na utakuwa unatamani yule bwana. Kwanza yeye hajui, wewe ndio unakuwa unaumia. Yaani unajitesa, unajiumiza unavyoshindwa kumsamehe mtu. Sasa yeye hajui, wewe ndio unaumia zaidi, unafanana na wale waliokuumiza. Ndio. Namba tano, unatengwa na kufungwa kiroho gerezani. Unatengwa na kufungwa kiroho gerezani. Warumi 12:17. Kwa hiyo hapa tusome maandiko haya, yatatusaidia. Yatatusaidia haya maandiko. Warumi 12:17. Warumi 12:17. Warumi 12:17. 17. Msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema kwa watu wote. Anaendelea kusema hivi, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Uliyeokoka kaa na amani na watu wote. Waibrania anasema tafuteni amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asiyokuwa nao. Lakini tafuta amani na watu wote, hata aliyekukosea ni mtu, tafuta amani naye. Na hapa amerudia anasema kwamba kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, ni juu ya Mungu, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Mwisho, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Wewe uliokoka, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa nini? Kwa wema. Jambo lingine linalo madhara mengine yanayotokea unavyotunza uchungu moyoni. Kutunza hali ya uchungu, kutunza hali ya uchungu na kuteseka kuliko aliyekukosea. Yaani maana yake unateseka tena kuliko aliyekukosea. Wewe ndio unakuwa na balaa, unateseka. Lenyewe linakula ugali tu huko linafurahi, Wewe ndio unakuwa na uchungu na kuteseka kuliko aliyekosea. Ndiyo. Namba 6, kuna haribu mtiririko wa upako wa Mungu. Kuna haribu mtiririko wa upako wa Mungu. Kuna haribu mtiririko wa upako wa Mungu. Ni rahisi kuambukiza hata unaowaongoza kama ni kiongozi au familia yako. Yaani unatengeneza kizazi cha visasi. Ni rahisi kuambukiza hata unaowaongoza, maana unahudumu katika hali ya maumivu. Yaani unaposhindwa kuwasamehe watu, manake unatengeneza kizazi, manake hata watoto wako watakuwa na roho ya kutokusamehe. Maana unaharibu mpaka uzao. Kama ni mchungaji kama mimi, naharibu mpaka kanisa. Nikisimama, hao sijui nini nini, maanake ninaharibu hata watoto wa kiroho. Mchungaji, hao watu umepewa na Mungu, na Mungu anataka uwaandae waende mbinguni, badala ya kuwawekea vitu visivyofaa mioyoni mwao. Mungu atatudai watumishi. Wameletwa wale watu, hizo roho zina thamani, hiyo mioyo ya watu ina thamani. Usihubiri chuki zako au maumivu uliyo nayo. Kuna wengine yani wamegeuza madhabahu ni kama eneo la uwanja wa siasa. Mtumishi, hao watu, alikufa mtu, alikufa Yesu kwa ajili ya hao, kwa ajili ya hizo roho. Siku moja Mungu akanionya, yaani mtu unayemwona amekuja kanisani anasema ameokoka, mheshimu, maana aligharimu uhai wa mtu. Sasa unapoanza mbwembwe, uongo, maneno, Mungu anachukia. Hubiri neno, kama hauna neno, imbeni hata pambio na kumwabudu Mungu. Mungu anakuja na anamlipa kila mtu sasa na ujira wake. Okay. Jambo lingine, unakuwa chini ya watesaji. Mathayo 18 mstari wa 34. Kuna watu hamponi magonjwa. Tuliwahi kudili na binti, kuna hospitali fulani, alikuwa amekosana na baba yake mzazi tu. Tumeomba, tumekemea pepo, hakuna haponi. Lakini baada tu ya kugundua chanzo, kumbe hajamsamehe, hawajasameheana na baba yake mzazi tu. Alivyogundua tu hilo, tulivyomuuliza tu hilo, akaamua kumwomba msamaha mzazi wake, akapona. Wala hamna cha kukemea pepo tena. Kumbe ile dhambi ya kutokusamehe tu ilikuwa imeziba vitu vyote. Yule binti alikuwa na hali mbaya. Lakini Mwinamila alishuhudia hapa kanisani. Siku moja alileta semina mtumishi wa Mungu, askofu, makamu askofu toka Tabora. Akashuhudia mama mmoja alitaka kukatwa titi, afanyiwe kansa ya titi. Chanzo ni nini? Walikuwa wasalimini kumbe na mtu mmoja kanisani yule. Wameumizana. Watumishi wa Mungu wawili wakaenda mlimani kuomba, wazee, vikombi, bibi wawili. Hospitali sasa haina namna, inataka ikate titi, kansa. Wale bibi baada ya siku nyingi wanaomba kule, wamechoka, wale bibi ndo akapewa taarifa, yule kuna mtu asalimiane naye ameshindwa kumsamehe. Wakashuka wakamshukuru Mungu. Wanafika pale wanashukuru Mungu, anamueleza, anakumbuka, anamuita mwenzake, wanakumbatiana, akapona. Kwa hiyo usiposamehe inakuzuru wewe. Naomba nielewe vizuri. Usipomsamehe mtu mwenye madhara ni wewe, unayeharibikiwa ni wewe. Kwa hiyo kwenye kusamehe kuna nguvu. Ndio maana Yesu alipewa jina lipitalo majina yote, maana alishinda hii dhambi ya kutokusamehe. Hata Yusufu waka ananifurahisha kidogo, maana yeye kaka zake aliwaweka ndani. Kwa hiyo ni kama msamaha uliochanganyikana kidogo na kakisasi, maana aliwaweka roka hapo kidogo akawasumbua kidogo ni kama kamsamaha na kakisasi kidogo, mablaza waone. Na kushauri, msamaha ni tabia ya kimungu. Kuna watu wengi leo wamefeli kwenye eneo hili, watumishi wa Mungu. Kuna watu hamnywi pombe, hamvuti sigara, sio wazinzi kabisa, ila dhambi itakayowapeleka jehanamu ni kutokusamehe, kutokuachilia, na unatunga ujumbe wa kulipa kisasi. Waimbaji, mwambie Mungu akupe tu wimbo ambao Mungu anataka uimbe, sio wimbo wa kulipa kisasi. Nyimbo nyingi leo ni za kulipa kisasi. Unapata jukwaa la kutolea machungu yako moyoni. Hapana, samehe. Ni kama yule bwana alisamehewa milioni Alisamehewa 700,000, alisamehewa milioni 420. Yeye akashindwa kumsamehe mjoli wake 700,000. Ndio tuko wengi leo. Wewe una mapungufu mangapi? Bwana angehesabu makosa, wewe ungesimama? Hata moyoni tu unavyowaza. Kuna mambo mengi yameshindwa kwenda, sio kwa sababu ya wachawi. Wachawi wakati mwingine mnawakuza hawako hivyo. Kuna wakati mwingine shetani mnamuinua zaidi ya alivyo, lakini shetani ni wewe mwenyewe. Shetani ni wewe mwenyewe, haujui kusamehe. Bwana amenituma nikwambie, samehe. Tatizo lako ni dogo, unalikuza wewe kwa kutokusamehe, kwa kushikilia. Umeshikilia. Hakuna dhambi isiyosameheka, labda ni ya kumkufuru Roho Mtakatifu, lakini zingine zote zinasameheka. Bwana akubariki kwa neno hili. Nataka nikuombee wewe ambaye umesikia ujumbe huu na umekuingia moyoni, kwa cheo chochote ulicho nacho, maana ujumbe huu haubagui mshirika wala kiongozi wa kiroho wala wa kiserikali. Nataka niombe kwa ajili yako. Nifuatishe maneno haya tu, alafu kisha tuombe. Sema Bwana Yesu. Sema tena, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako unaohusu kusamehe. Wewe ni kielelezo, ulisamehe bila kuombwa msamaha. Na mimi nimesikia leo kuna mtu nilimweka moyoni, aliniumiza, lakini leo nimesikia ujumbe huu, ninaomba unisamehe. Niko tayari na mimi kusamehe, ninasamehe. Baba, ulifundisha hata wanafunzi wako Yesu sala ya Bwana, ukasema utusamehe madeni yetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu. Naomba unisamehe Yesu, nimekosea kwa kutokusamehe. Ni kweli niliumizwa, lakini leo nimesikia. Nisamehe Bwana, niachilie. Nahitaji kupiga hatua kihuduma, nahitaji kupiga hatua kiuchumi, lakini shetani amenifunga. Kwa jina la Yesu ninaamini imekuwa hivyo. Amen. Basi mkono wako wa kushoto shika kwenye kifua, kwenye moyo, alafu wa kulia nyosha mkono juu. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, Mungu wa mbingu na nchi, unalituma neno lako kwa watu wako. Amenisikia mtu wako huyu, ameishi na vifungo muda mrefu, ameishi gerezani muda mrefu, ameishi chini ya magonjwa muda mrefu. Alikuwa anajua amelogwa, kumbe mchawi ni yeye mwenyewe, kwa sababu hakuweza kusamehe. Mungu, ninamleta mbele zako. Mwingine mambo yake hayaeleweki, kila kunapoitwa leo yanapanda yanashuka, ni kwa sababu ya kutokusamehe. Baba, ninaomba mguse sasa, mpe msamaha Bwana, maana hata yeye amekubali kuachilia. Kwa jina la Yesu aliye hai, asiyeweza muwezeshe. Neema yako iwe juu yake. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana, uwe na furaha na amani nyingi, maana umeshinda sasa. Pigie makofi Yesu. Amen.